Taifa anaungana naye Hila Riami, kubwa likiwa ni kilio cha kocha Roberto Martinez.
Na kocha Roberto Martinez wa Everton amesema kuwa amekerwa na bao la tatu la utata lililofungwa na mlinzi huyo wa Chelsea John Terry kunako dakika 98 na kuiwezesha timu hiyo kusawazisha bao na kuwa sare ya mabao 3-3 Stamford Bridge, huku Everton ilikaribia kushinda mchezo huo. Kocha huyo akionyeshwa kuchukizwa na sare hiyo amebainisha kuwa Terry alikuwa yadi moja amekwisha otea kabla ya mpira hujapigwa juu, wakati Everton ikiwa mbele kwa mabao 3-2, huku makosa mawili makubwa mwamuzi Mike Jones yakijitokeza, lakini amesita kuyaelezea kwa undani kuepuka kuadhibiwa na FA. Amesema dakika 7 za nyongeza lolote lingeweza kutokea ndani ya sekunde 51 zilizosalia na tayari Terry alikuwa ameotea, lakini lilikuwa namna ya kuibeba Chelsea kuambulia pointi moja.
Pure anger. No, you can't describe it in any other way. I think there are two aspects. One is the performance that we had, and we were part of an exciting game of football. Two teams that they produced an incredible performance. Once we got the 2-goal lead, it became a little bit too open, but Chelsea got the quality they can get back into the game, and then to be able to show that energy and that character and that quality to get the 3-2, it should have been the winning goal, and that's where it becomes very hurtful. It's not down to a matter of opinion or a decision from a referee. It's a clear cut.
Kwa upande wake kocha Guus Hiddink amekiri pamoja na Terry kuwa katika nafasi ya kuotea, binafsi ya kuona kwa kitendo kilikuwa cha haraka zaidi baada ya kumwona Terry akishangilia, na kocha Martinez alikuwa sahihi kusema ni bao la kuotea, lakini hawezi kumzungumzia mwamuzi kwa soka lolote linaweza kutokea ndani ya sekunde na kubadili matokeo. Hiddink amebainisha kuwa pamoja na timu yake kuwa nyuma kwa mabao 2-0 inaonyesha kiu ya kupambana na kusawazisha mabao mawili inastahili pongezi licha ya kuambulia pointi moja, ndio soka lilivyo.
Yeah, at the end we were happy with the draw. Although playing at home, we need a win, but the draw is satisfying in the way it went. And we were 2-0 down. I think first half was rather in a good balance, both teams. And then 2-0 down. Yeah, then it's difficult against very good playing Everton to get the draw. We did. The team reacted very well. And then we got another setback on the 2-3. And with not much time to go, we took some risks. At the end, it paid off in a spectacular 3-3.
Katika mchezo huo nahodha wa Chelsea John Terry alijifunga mwenyewe kufuatia krosi iliyochongwa na Kevin Mirallas na mpira kujaa kimiani kabla Mirallas kuongeza bao la pili kwa shuti kali kabla ya Chelsea kurejea mchezoni na kusawazisha mabao hayo kupitia Diego Costa baada ya kuwahi mpira wa juu kutoka kwa Cesc Fabregas na kisha Fabregas kupachika bao la pili na kuwa sare ya mabao 2-2, lakini Ramiro Funes kuifungia Everton bao la tatu dakika ya 90, lakini Terry alizima ndoto ya timu hiyo kwa kuchomoa bao hilo kwa kuupiga mpira kwa kisigino na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu hiyo. Chelsea imeendelea kujipapatua katika nafasi ya 14 huku mambo yakizidi kuwa magumu kutinga 10 bora ndani ya mwezi huu.